Anicet Aura anavyocheza na Pacome Zouzoua anavyocheza, ukiwafananisha kwangu hapa hapo ni sahihi na ni sawa kuwafananisha. Zinakuja namba sasa ndo zinatofautisha kwamba okay, Pacome ana namba kubwa kumshinda Anicet Aura. Nini ambacho Anicet Aura anakwama ama nini ambacho Anicet Aura kinamfelisha kuwa na numbers nyingi?
Zetu mwana michezo, na hii ni Bongo Headlines na tupo na chambuzi la system hapa Godfrey Mlanjise kwa ajili ya kuzungumza michezo. Godfrey, uko vizuri?
Niko poa, kwema.
Na, mimi niko vizuri, uko njema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, shukuru Mwenyezi Mungu. Mjini FM wanasemaje?
Freshi kama kawaida, tunajua mjini hapa kila kitu kimjini mjini. Yeah.
Tuelekee kwenye michezo. Tunaona baadhi ya nyota wanazidi kung'ara sana kwa hivi sasa, hasa walioingia kwenye dirisha dogo kwenye hivi vilabu vyetu vikubwa. Nazungumzia Young Africans, Simba Sports Club, tukizungumza na Azam Football Club pia kuna wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wana kitu, lakini ilikuwa ni siku mbaya ama ingizo kwa muda ambao haukuwa sahihi kwa nyakati zile. Allan Okello, wengi hawakufurahia kile alichokionyesha pale alipoingia kwenye ligi kuu ya NBC, na wachezaji wengine ndo waling'ara, wakina Libasse Gueye na wakina Oura walionekana mapema sana, lakini namba za Okello sasa hivi zinaanza kuwashangaza watu. Nini unakiona ndani ya Okello?
Kwanza Allan Okello wenyewe wanamuita Starboy kutoka Uganda, si ndio? Eh? Ni Engineer Hersi Said ilimlazimu kutoka hapa Tanzania kwenda Uganda, yeye mwenyewe binafsi kwenda kukamilisha ili dili. Nini ambacho alikifata Uganda Engineer Hersi Said? Before Young Africans walikuwa na namba 10, kama unakumbuka Stephane Aziz Ki akiwa na backup ambayo alimuongezea Clatous Chota Chama. Hapa nieleweke, tunazungumzia a number 10 pure, ama kwa lugha ya kitaalamu tunaita a classical number 10. Kuna wataalamu wengine walienda mbali zaidi wanaita traditional number 10, si ndio? Eh? Baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama, Young Africans walimleta mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Ameondoka kupelekwa kwa mkopo akiwa na assist moja ya kona bila goli, si ndio? Eh? Manake kile ambacho walikifanya Stephane Aziz Ki, kile ambacho walikuwa nakifanya Clatous Chota Chama sicho ambacho Young Africans walitegemea kwa Mohamed Doumbia, si ndio? Eh? Doumbia akapelekwa kwa mkopo South Africa. Baada ya hapo nani ambaye atasimama kwenye eneo la namba 10? Young Africans hawana namba 10 pale. Pacome sio namba 10, Maxi Mpia Nzengeli sio namba 10. Namba 10 ambaye wanaye pale ni Shehan Hamisi ambaye tunamzungumzia anahitaji kudevelop muda baada ya muda. Engineer Hersi akafunga safari kwenda Uganda kwenda kukamilisha kile ambacho wao walikiona kwenye miguu na akili ya Allan Okello. Kufika Bongo, sio kila mchezaji anaweza akafika kwenye ligi mpya na nchi mpya akacope mazingira kwa wakati. Kuna wachezaji huwa wanajaribu kucope taratibu taratibu. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Allan Okello. Kutokutoa namba wakati anaanza kwenye mechi zake haimaanishi kwamba alikuwa mchezaji mbaya. Maana yake alikuwa anahitaji time kuzoeana na wachezaji pamoja na mazingira plus pressure ya timu kubwa kama Young Africans hapa Tanzania. Ametoka Vipers, ni timu kubwa pale Uganda, lakini Vipers tutaifananisha na Young Africans, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vilimfanya apate delaying ya kuingia kwenye mfumo na kuanza kufanya kile ambacho Engineer Hersi Said mwenyewe alifunga safari kwenda kumfata Uganda. Yaani hiki ambacho anakifanya ndicho matarajio, ndicho ambacho kilimnyanyua Engineer Hersi Said kwenda kukamilisha dili Uganda. Si unanielewa? Eh? Kwa hiyo hichi ambacho anakifanya Allan Okello ndicho ambacho kinapaswa kufanywa na viungo. A number 10 first Is to create chances, kutengeneza nafasi, kwa sababu namba 10 huo tunaita ni creation hub, yani ndio sehemu pekee ambapo timu inavyocheza huko nyuma, inapofika kwenye namba 10 ndio sehemu ambayo inaamua timu ishinde ama timu isishinde.
Mm. Nafasi. Mm.
Ana assist 6 na magoli 2.
Mm. Mawili. Mm.
It is clear definition of number 10.
Mm.
Yani yupo, mimi binafsi naweza nikamwita ni mchezaji ambaye amezaliwa kuwa namba 10.
Mm.
Hapo ndipo ambapo unakuja kuona ni ubora wa Allan Okello kule ambako ametoka, anaanza kuhamishia taratibu kwenye klabu ya Young Africans.
Mm.
Yes.
Lakini ukimlinganisha na wachezaji ambao waliingia kwa upande wa Simba, wao wenyewe walionyesha makali yao walivyopata mechi tu za michezo ya kwanza, lakini hivi sasa namba zinambeba Allan Okello. Nini ambacho unakiona kwa upande wa kina Libasse Gueye na Oura pamoja na Allan Okello?
Kwanza ni makosa makubwa sana, ni kuutusi mpira wa miguu. Tunasema ni kuutukana mpira wa miguu, kuwafananisha hawa wachezaji.
Oni.
Kwa mfano unamfananisha Allan Okello pamoja na Libasse Gueye.
Libasse. Mm.
Hawa wachezaji kwenye mpira wa kisasa tuna kitu kinaitwa define position, roles and responsibilities.
Mm.
Yaani nafasi, wajibu na majukumu.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Nimetoka kumzungumzia Allan Okello, ni creator, amezaliwa kutengeneza nafasi.
Mm.
Anacheza kwenye eneo la pale shimoni.
Mm.
Sawa sawa, kwenye namba 10.
Mm.
Lakini huyu mchezaji anaweza akapewa majukumu mengine, anaweza akatokea pembeni. Tunaita hawa watu huwa tunaita ma inside 10. Sawa sawa, ama inverted namba 10, anatokea pembeni anaingia katikati.
Mm. Mm.
Lakini primary position yake ni namba 10.
Mm.
Libasse Gueye primary position yake yeye ni winga.
Mm.
Wajibu na majukumu yao hawa watu wawili wanatofautiana.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Offrey Chikola, sawa sawa, na wengine ambao kwenye roles, responsibilities na position wanafanana.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo ambapo unautendea haki mpira wa nini?
Wa miguu.
Wa miguu.
Mm.
Sio kumfananisha kiungo mshambuliaji ama winga na namba 10.
Mm.
Technically hawa wachezaji ni wachezaji ambao profaili zao hata aina yao ya wachezaji iko tofauti na majukumu pia ambayo wanayatekeleza uwanjani.
Mm. Mm. Tungemalizia kwenye hili, anatajwa pia Pacome Zouzoua, anatajwa Oura, wanalinganisha kipindi wako ASEC Mimosas, wanasema kwamba Oura alikuwa akimweka bench Pacome Zouzoua, hiyo ndo ameileta kwenye figa ya huku kwenye ligi kuu ya NBC. Nini ambacho unakiona kwa Oura, nini ambacho unakiona kwa Pacome kuelekea kwenye dabi?
Sasa hapo ndo sehemu sahihi. Hivi unamuonaga Pacome namna ambavyo anazunguka uwanjani?
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hawa watu huwa tunaita ni free roaming midfielder.
Mm.
Hivi unamuona Anicet Aura anapozunguka uwanjani?
Mm.
Rudi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji wa mwisho wa kombe la nini? Ya CRDB.
CRDB. Mm.
Kabla ya mchezo huu ambao wamecheza wa kombe la nani la NBC Premier League.
NBC. Mm.
Anicet Aura majukumu ambayo yuko nayo yanatofautiana na Pacome?
Hapana.
Ni majukumu, nafasi, maeneo wanaocheza ni sahihi, ni sahihi.
Mm. Mm.
Wanachotofautiana ni sehemu ndogo tu kwenye aina ya uchezaji, ila pia kwenye hiyo hiyo aina ya uchezaji hawa wote tunaita ni wazuri kwenye 1v1.
Mm. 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 Mm.
Lakini huyu Pacome yeye ni mzuri kwenye power explosive, yani ili amtoke mchezaji mwingine anahitaji eneo kubwa kidogo kuliko Anicet Aura.
Mm. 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 Aura. Mm.
Anicet Aura anachokifanya kwenye 1v1, yeye huwa anacheza kwenye tight spaces, yani pale pale, yani nipo na wewe hapa, sihitaji eneo lingine kuweza kukupindua ama kukupita, hapa hapa na kupindua na kupita.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukiwafananisha Anicet Aura na Pacome Zouzoua kuanzia kwenye position,
Mm. Mm.
roles, tunazungumzia majukumu, hata wajibu ambao wako nao uwanjani, wote wanafanana.
Mm. Mm.
Ni sahihi kuwafananisha. Numbers ndizo ambazo zinakuja kufanyaje kuwatofautisha kati ya ubora wa Pacome na Anicet Aura. Na ndio maana sasa wakati yupo ASEC Mimosas, Pacome alikuwa anamsubiri Anicet Aura acheze ndo anaingia. Sio, unanielewa? Maana yake anachokupa Anicet Aura anaweza akakupa Pacome Zouzoua. Anachokupa Pacome Zouzoua ndicho ambacho anakupa Anicet Aura. Kwenye mchezo wa juzi Anicet Aura alipokea pasi kwenye namba 10 ya Ismail Toure. Amedrive mpira kutokea nyuma, sio kama unakumbuka. Huo huo mchezo wa juzi Anicet Aura alimnyima pasi ya goli Clatous Chota Chama akiwa kwenye namba 10. Ukija kwenye makaratasi Anicet Aura anacheza eneo la nani? La pembeni. Ukiwaangalia Simba wanavyocheza pia. Nimemsikia Lugano kuna kitu amekizungumzia kinaitwa fluid attacking structure. Waangalie Simba wanavyocheza. Yanga wanacheza kubadilishana naita movement za wachezaji kwenye eneo la katikati. Lakini Simba wanacheza fluid attacking structure kwenye eneo la pembeni upande wa kushoto. Nikurejeshe, kuna goli alifunga Selemani Mwalimu. Ilianzia movement yake chini kwa mchezaji ambaye alitakiwa awepo kwenye nafasi yake ambaye ni nani? Clement Kibabage. Nixon. Ndipo ambaye alikuwepo Clatous Chota Chama ambaye kiuasilia namba yake ni namba 10. Yeye alicheza kama namba 3. Ni mara ngapi unamuona Clatous Chota Chama anaapia kwenye maeneo hayo? Njoo kwa Anicet Aura. Ni mara ngapi Anicet Aura anaombea mpira kwenye half space alafu Nickson Kibabage ana overlap ama ana underlap? Uliuangalia mchezo vizuri wa juzi?
Ndio.
Nickson Kibabage ameomba mipira zaidi ya mitano, sio kwenye half space, akiwa katikati, huku Anicet Aura akiwa yuko wide. Maana yake ni nini? Maana yake ile fluidity ambao wanaifanya Yanga kwenye eneo la katikati ndio inayofanyika Simba kwenye eneo la pembeni. Pembeni huku upande wa kushoto. Nickson Kibabage, Clatous Chota Chama pamoja na Anicet Aura. It's unpredictable players ambao huwezi kumkaba mchezaji kwa sababu wakiwa uwanjani nafasi zao huwa zinabadilika, lakini structure inabaki pale pale. Kuna kitu huwa kinatengenezwa triangle, sawa sawa. Wakati Chama anacheza namba, anashuka chini ku progress mpira kwenye namba 3, utamkuta either Nickson Kibabage yupo katikati ama Anicet Aura yupo katikati alafu Nickson Kibabage yupo pembeni. Au Nickson Kibabage yupo katikati, Anicet Aura yuko pembeni, Clatous Chama yuko chini. Au Anicet Aura yuko chini, Clatous Chota Chama yupo katikati, Nickson Kibabage yuko pembeni. Hizo ndio tunazungumzia kubadilishana nafasi bila kupoteza umbo lako sahihi la nini, la kiushambuliaji. Kwa hiyo my take ni nini? Anicet Aura anavyocheza na Pacome Zouzoua anavyocheza, ukiwafananisha kwangu hapa hapo ni sahihi na ni sawa kuwafananisha. Zinakuja namba sasa ndo zinatofautisha kwamba okay, Chama ana namba, I mean, Pacome ana namba kubwa kumshinda Anicet Aura. Nini ambacho Anicet Aura anakwama ama nini ambacho Anicet Aura kinamfelisha kuwa na numbers nyingi? Nimetoka kutaja karibia mara hizi mara mbili. Anicet Aura itakiwa kumpa Clatous Chota Chama, alikuwa ni pasi ya wazi ya goli kwenye namba 10, akamnyima. Anicet Aura alishindwa kumpa Ismail Toure akati amedrive mpira akampa yeye, akaomba mbele yake kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kufunga, akaamua kushuti. Manake ni decision making, maamuzi ya mwisho baada ya kile ambacho unakifanya. Hapo ndo tunautofautisha uchezaji wa